4 ambao wenzetu huko nyuma walisema walikuwa wanakusanya kiasi cha shilingi bilioni 3, lakini miaka 4 baadaye leo wana bajeti ya bilioni 10, wanakwenda kwenye 10. Sasa nilikuwa nataka nifahamu vizuri kwamba ndani ya miaka hii 4 wameongeza chanzo kipya ambacho kimewaongezea nguvu kutoka bilioni 3 kwenda bilioni 10, au wameongeza umakini kwenye usimamizi wa vyanzo vyao vya mapato, kwa sababu ni sehemu kubwa sana kutoka bilioni 3 kwenda bilioni 10.
Wanafanyaje ili na sisi tuweze kwenda kufanya tuongeze kipato.
Tumewezaje kutoka mapato bilioni 3.6 mpaka kufikia bilioni 10 ndani ya muda wa miaka hiyo takriban minne mitano, kuweza kwamba kwa nini tumewezaje kutoka bilioni 3.6 mpaka bilioni 10. Hapa kuna vitu viwili. Kimoja ni kuongeza usimamizi pamoja na ufuatiliaji ili mawakala baadaye tuweze kuwasimamia wale mawakala. Kwa hiyo kimoja ni usimamizi kwamba kulikuwa tunaona kwamba kulikuwa kuna mianya ambayo inapelekea kwamba mapato kuwa chini. Kwa hiyo tukaongeza usimamizi na ufuatiliaji na udhibiti, mapato yakaweza kupanda. Lakini kingine ni kutokana na kuongezeka pia vyanzo vipya.
Lakini nimebaini kuwa chanzo kikuu mnachopata mapato halmashauri ya Bagamoyo ni mchanga, na mchanga ni chanzo ambacho kinaisha. Sijui halmashauri imejipangaje kwamba baada ya mchanga mapato haya yanaweza kadrop kwa asilimia kubwa.
Hili na sisi tumeliona kwamba mchanga au utachimba kama nilivyosema kwamba Bagamoyo inaendelea kukua. Kwa hiyo maeneo yale ya uchimbaji kuna mwisho wa siku yatapungua au yataisha kabisa. Lakini tukiangalia pia kwa namna nyingine, uchimbaji wa mchanga pia unaharibu mazingira, sababu unaweka mashimo kule. Kwa hiyo hili tumeliona na tayari tumejipanga kwa ajili ya kuweza kuanzisha vyanzo mbadala. Kwa mfano tuna Bagamoyo Plaza. Kuna Bagamoyo Plaza ambayo tumejenga, ambayo inaendelea kujengwa sasa hivi kukamilishwa. Hiyo tunaamini pia kwamba itatuongezea mapato. Lakini tuna mnada wetu pale Zinga ambao ni chanzo kipya pia ambacho tumekianzisha ambacho pia kitatuongezea mapato. Lakini tuna mradi mkubwa wa stendi. Kuna wadau wetu wa mradi wa Tactic wanatujengea stendi kubwa ya kisasa, pia itatuongezea mapato kwa kiasi kikubwa. Lakini kuna masoko pia ambayo tumeyajenga ambayo pia ni vyanzo vipya.
Kuna database ambayo tunatarajia kuiandaa ambayo kwa kila mtaa, kwa sababu kama mnavyofahamu tuna kwa serikali ilianzisha postcodes ambazo kuna mitaa na ina majina yake. Hivyo kila mtaa kutakuwa na database ya wafanyabiashara ambayo itatuwezesha kuweza kujua ni biashara ngapi zipo, na pindi zile leseni za biashara zinapokuwa zimekwisha muda wake au zimefungwa, ni rahisi kuweza kufuatilia na kuweza kuwaambia wafanyabiashara wazirenew. Hivi tunanunua maeneo sasa hivi kwa kiasi kikubwa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, kwenye sehemu ambazo kuna vijiji huwa tunanunua maeneo ambayo hayo maeneo tunayapanga, tunayapima na baadaye tunauza viwanja. Na kama mnavyofahamu ardhi ya Bagamoyo thamani yake iko juu. Pia hicho ni chanzo kizuri sana ambacho kinatupatia mapato, lakini pia mikakati yetu sisi kama halmashauri kuhakikisha kwamba tunakuwa na benki ya ardhi ambayo itatuwezesha kuweza kununua, kuweza kuuza viwanja ambavyo vitatusaidia kuweza kuongeza mapato ya halmashauri. Lakini kwa kiasi kikubwa wanasaidia kuongeza mapato kama alivyoongea mweka hazina awali kwamba kulikuwa na watumishi wanakusanya, lakini watumishi wana ukomo wa kukusanya, kwa sababu mtumishi ataingia saa 1:30 kazini, atatoka saa 10 au saa 12, amechelewa sana. Lakini mawakala wako all weather, maana muda wote wapo, na mara nyingi mawakala huwa tunaingia nao makubaliano kama alivyosema ni 10%, lakini ile 10% uipati tu hivi hivi, tumeziweka rate, yani kile kiwango cha mkataba ambacho wakala amesema anatuwasilishia, Tumekigawa kwa makundi. Akifikia kiwango cha mkataba, kama ametuambia kwenye mkataba wake atawasilisha milioni 100 kwa mwezi, akiwasilisha hiyo milioni 100 ndo anapata commission ya 10%. Lakini akipungua kidogo kwenye mkataba wetu tumezipunguza zile rate, tunamlipa 8%, kuna 6%, na akifika below 60% huwa hatumpi. Na baada ya miezi miwili kama atashindwa kufikia kile kiwango cha mkataba, kama hatakuwa na sababu za msingi, basi huwa tunaanza mchakato wa kuvunja mkataba.
Kama miaka 4 nyuma mlikuwa mnakusanya bilioni 3 na milioni 600, kwenye bajeti ya mwaka huu mmetekeleza, kwa sababu mmesema mmeshatimiza 100%, mmetekeleza, mmekusanya bilioni 8 na milioni 700. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana, kwa sababu mmefanya jitihada za dhati, nikupongezeni sana, na ninaamini bajeti ijayo mlioikadiria bilioni 10.1, mimi naamini mnakwenda kuitekeleza kwa sababu mnaonekana mna morali, mna moyo wa kufanya kazi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme nimejifunza mengi na mimi yananipa chachu ya kwenda kufanyia kazi. Hatupo nyuma, tulitaka kuja kuona kwa sababu hizi ni halmashauri kwa kiasi kikubwa zinafanana. Ukienda kwenye vyanzo vinavyoguswa Bagamoyo mji, navyo pia KIBAHA DC vipo. Unagusa chanzo kikuu cha madini ya ujenzi, kwa mfano mchanga, nako pia KIBAHA DC vipo. Unagusa ushuru wa huduma kwenye viwanda, nako pia KIBAHA DC vipo. Mnagusa stendi, KIBAHA DC ipo. Service levy KIBAHA DC zipo. Kwa hiyo kuna mambo tunataka kuona ni namna gani mlivyoboresha katika usimamizi. Tuliweka malengo ya bilioni 5.89, lakini mpaka imefika mpaka hivi tumekusanya zaidi ya bilioni 12. Za mambo tumeona katika kubwa la usimamizi, tumeona namna gani mnavyotumia mawakala na namna gani mnavyofuatilia mawakala, tumeona namna gani mnavyofanya vikao vyenu vya ufuatiliaji wa mapato, hususani mnavyogawanyisha kwa wakuu wa idara kwa kila chanzo, namna gani mkuu wa idara anawajibika katika kukisimamia. Pamoja ya kuwa na timu ya mapato, lakini pia mmeweka maelekezo sahihi kwa wakuu wa idara kuona namna gani kama hujafikia malengo utoe sababu ama namna gani mnavyowajibisha. Kwa hiyo nimesema hili kwenye jambo ni jambo bora, na mimi ni mkurugenzi wangu, kaimu mkurugenzi yupo hapa pamoja na vikao vyenu vingine, naamini na sisi tunakwenda kuweka muundo mzuri wa vikao, hususan vikao vya kila wiki na mgawanyo wa bajeti, kuitoa katika mwaka kuipeleka kwenye kota, kuipeleka katika mwezi, tuone kwa kila mwezi kwamba iko chanzo kilikuwa kinakadiriwa kukusanya kiasi gani na kimekusanya kiasi gani, kimefikia malengo ama kijafikia malengo, na sababu labda zinazosababisha tusifikie malengo. Kwa hiyo wa hizi shule za mchepuo wa Kiingereza wenzetu mmeanza, kwa sababu moja ya lengo ambalo ninalo na ambalo lipo kwenye bajeti kwa sasa ni kujenga hizi shule. Kwa hiyo ukitaka kufanya kitu, tuliona kwamba twende tukajifunze kwa wale ambao tayari wameanza hicho kitu. Baadaye uone inaweza ikawa ni chanzo cha mapato au unaenda kutekeleza huduma. Isije ukakiweka kama chanzo cha mapato kumbe ni huduma. Alafu tena huduma ukaifanya kama chanzo cha mapato.